Yo, mambo vipi wa Tanzania? Leo nimepata nafasi ya kutokea kipande cha Kimara. Kimara huku bwana, nimekuja kukutana na wasanii kutoka wapi? Kutoka sehemu gani?
Wababe, wababe, Kimara wababe.
Kimara nimekutana na wababe leo. Wewe wanakuita mbabe nani?
Da, mimi naitwa Snake Voice kaka.
Na wewe?
Mimi naitwa Jola Wiz Melody.
Jola Wiz Melody. Leo nimekutana na wasanii kutoka Wababe Gang. Huu bwana. Kama mlishai kusikia ile voice, mina wanangu kibao, masela kibao. Huyu jamaa ndo hitmaker wa ile ngoma na amefanya remix, yuko na bando humo ndani. Hiyo ngoma ni balaa mno. Sasa leo nimekuja kwa jambo moja tu. Jamaa kuna challenge ameiachia TikTok ya ngoma yao mpya akiwa Jola pamoja na Snake Voice. Hiyo ngoma inaitwa Picha. Baada ya kuachia hiyo ngoma, tukaona TikToker mkubwa anaitwa COLLY PIANO pia amechukua kama mistari ya hiyo ngoma naye amepiga challenge yake. Sasa washikaji wakaona so kweli inakuwaje jamaa anapiga mistari yetu bila hata kututagi, bila hata kuwa na taarifa yoyote. Sasa leo ikabidi ni wafate washikaji ili tuzungumze inakuwaje. Hivi kwanza ilikuwaje mwanangu ulivyoona ile mistari ameipiga COLLY PIANO?
Da, bwana kaka, kusema kweli, yani da mimi mwenyewe imenichoma kidogo kutoka na officer kachukua mistari ambayo yani kachukua mistari bila ridhaa yangu mimi. Na kaiimba challenge yake mimi nimeiona nikaona sio kweli, na mimi kwenye akaunti yangu nimeipost story FB, si unajua? Yani kutoka na mwenyewe nimeona da, yani nikaifanya kwanza kama challenge yangu ili mradi ile ku appreciate ngoma yangu. Ila mimi alichofanya sijapenda kusema kweli.
Kwa hiyo umechukua hatua gani labda kuongea naye, labda umejaribu kuongea naye?
Da, sijajaribu kuongea naye. Mimi naendeleza ngoma yangu kuipa promo. Kwa mipango ya Mungu bwana, wakati wa Mungu upo. Kama yeye kaona akifanya vile itakuwa sahihi. Mipango ya Mungu ikifika tutatoka kwa iti nyingine yoyote. Ila kama mipango ya Mungu nashangaa ngoma hii tunaenda town si wenyewe.
Na hii ngoma uliimba na msanii Jola. Hivi Jola unaiongeleaje hii taarifa baada ya kuona COLLY PIANO amechukua mistari yenu ameimba yeye?
Yeah. Bwana mimi nilivyoona hii kazi niliingia TikTok kule nimepitia pitia nikaona imepostiwa nini. Nikamcheki msanii mwenzangu nikamuuliza vipi kuna moja mbili tatu kinaendelea ipo vipi? Akaniambia da sijajua, labda umcheki meneja. Meneja naye nikamcheki, akaniambia meneja kweli yeye mwenyewe kaona, lakini yule jamaa hajamhusisha kwa chochote. Kiukweli mimi mwenyewe imeniuma, afu inakuwa ipo vizuri, hawezi kufanya kitu bila kumshirikisha mtu.
Kwa hiyo hapo maana yake kwamba jamaa ametumia ustaa kuchukua mistari yenu ameenda kuiweka kwake. Je, hivi kuna uwezekano wowote kwamba jamaa atakuja kuitumia hiyo mistari labda kwenye ngoma zake? Na kama akiitumia kwenye nyimbo itakuwaje? Akitunga nyimbo nyingine ya picha afu akaweka mistari yenu, nyie mtachukua hatua gani?
Hiyo itakuwa ni mipango ya Mungu tu kaka, kwa sababu huwezi ukamwambia mtu ile umechukua mistari yangu wakati yeye anaandika alikuwa kule, wakati wewe unaandika. Ila kikubwa kwamba ngoma sisi tunayo na hivi soon tunaipeleka town. Kwa hiyo kwamba itajulikana nani wa kwanza kutokana hata TikTok. Challenge mimi nilikuwa wa kwanza kuposti, ukiingia pale kwenye tarehe ukiangalia kwamba challenge yangu mimi na yake ya kwangu ndio ya kwanza. Kwa hiyo utaona kabisa huyu mtu nikakopi kwa mtu fulani.
Kwa mtu fulani,
Yaani utajua kakopi kwa mtu fulani kutoka challenge yangu mimi ndio ya kwanza kuwa juu.
au sio?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake yeye akitengeneza nyimbo yake akaweka hiyo mistari, wewe ni hatua gani ambayo utaichukua au utaamua tu uiachie tu ubless?
Hata kwa kachelewa kutokana mimi suni. Yaani suni, yani hivi karibuni hata studio yeye hajaingia na imani hiyo, kaimba tu live.
Au sio?
Yani mimi nimeona clip kaimba live. Sijamuona kuingia studio kutoa ngoma, kwa hiyo naamini yani kwamba ngoma yangu suni, ngoma ipo tayari inaenda town na nitaanza mimi kufika town kabla yake.
Lakini kuna taarifa za ndani ndani nilizisikia kwamba kuna kolabo ya hiyo ngoma ambayo mlikuwa mnatakiwa muifanye, ila mwisho wa siku haijafanyika, alafu yeye akaja kuimba hiyo mistari. Hivi kuna ukweli ndani yake?
Ya ukweli upo, alitaka verse ya pili kwa meneja, lakini meneja mimi hakunihusisha hilo jambo. Hilo jambo yeye alimwambia meneja kama meneja.
Au
Meneja dakika za mwisho anakuja kuniambia kwamba yeye kashafanya jambo.
na kwa
Kashakiimba kitu live kaposti, ndo meneja akuja kuniambia mimi bwana mdogo wangu ipo hivi na hivi na hivi, mtu fulani alitaka hivi. Dakika za mwisho mtu kashafanya, utafanya nini kaka?
sasa je, Jola wewe ulivyosikia hii ngoma, Ulikuwa hujui kwamba kuna collab maybe ilikuwa inaandaliwa ikashindikana?
Mimi naye kwa upande wangu naona meneja aliandaa kama surprise kwa sababu vitu vizuri havihitaji haraka. Ndio maana mwenyewe nimekuja kugundua hicho kitu baada ya ile jambo kutokea. Kwa hiyo mimi kwa kama surprise tu alitufanyia meneja kwa ajili ya vitu vizuri vinavyoendelea, na sio mara moja si mara mbili, meneja ni mtu wa surprise kutushtua. Kwa bwana jiandaeni, ipo hivi ipo hivi. Yeah.
Ya, kweli. So meneja Sultani bwana alikuwa hajawaambia wasanii wake kwamba kuna kolabo inakuja, lakini mambo yalivyokwenda ndivyo sivyo, ikabidi awahusishe wasanii kwamba huyu jamaa amechukua mistari yetu ameenda kuiimbia kwenye nyimbo yake. Sasa na hiyo nyimbo bado haijatoka, ni kwamba ni challenge tu ambayo tumeiona, lakini ni bora kushtuka mapema kuliko ukausha alafu mwisho wa siku uje ukakuta nyimbo tena imeimbwa na mistari yako. Unajua inakuwa so vizuri. Kwa hiyo Watanzania bwana, mimi naomba, mimi kama Michael presenter naomba tusifanye hizi habari kwamba mtu akiimba nyimbo yake anaimba kwa jasho, unajua anakaa anatulia anatunga hii nyimbo. Kati ya wewe na wewe, nani ambaye alikuwa yani wa kwanza kupata hii idea?
Ila idea ya kwanza kuipata alikuwa ndugu yangu Jola Kipaji.
Hii idea uliipataje mkuu? Mbona idea inaonekana kubwa sana?
Yeah, idea mimi nimeipata kwa mimi kama unavyojua msanii ambaye najiamini kutunga naweza, na sasa hivi tunaangalia mziki unavyoenda. Umeona sasa hivi mziki unaingilia sana mambo ya mitandao nini nini. Ndio idea kama hizo nikakaa na mwenzangu ambaye sasa hivi si kitu kimoja, JS Jola Feature Snake. Ngaambia bwana sasa hivi tufanye hivi, sisi tunaenda na wakati na mziki sasa hivi unahitaji mtandao, tutoe vitu vinavyohusisha mtandao. Kwa hiyo mwenzetu kaona amefanya kitu kizuri, ndio kama hivyo alivyokuja kutuuliza na ilivyokuwa na hisi ndio ipo hivyo.
Kwa hiyo maana yake ameangalia watu fulani ambao bado akaunti yao haijaenda, akaamua achukue vitu vyenu avipeleke yeye.
Yeah. Kabisa kama unavyosema.
Hivi nyie hamuoni hiyo inaweza ikawa ni fursa maybe labda watu wakiitafuta nyimbo yenyewe ambayo imechukuliwa hiyo mistari wanaweza wakapata nyimbo yenu na nyimbo yenu ikaweza kuinuliwa zaidi?
Yeah, ndo kama mimi nilivyosema kwamba ni mipango ya Mungu, unaweza kutaweka fanya kama kutukomoa kumbe katupeleka sisi. Hiyo ni njia moja ya kutupeleka sisi kutoka nayo, unaweza kufanya kitu chetu sisi, afu kumbe kuja kutuinua sisi wenye kitu.
JS, hivi nyie mna mipango gani katika hii industry ya Singeli?
Da, tuna mipango mikubwa kaka, ni mipango yetu ni kufika mbali kimziki.
Mpaka sasa hivi mmeshatoa ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi ndio kuna mchongo hapo IP, katika IP inahusishwa na hapo ngoma. Maana JS ni kikundi kipi ambacho meneja katuona dogo zake tuna kitu. Ya ndio ipo hivyo, yani kwamba ndio EP, katika EP ndio inahusishwa na ngoma ya picha, ndio maana tulikuwa tunaifanyia sana challenge na Yesu ulipitia nayo kaiona ile.
Ya. Bila kusahau mimi ndo ambaye nimeitengeneza hiyo challenge, msinisahau. Hivi katika EP yenu tuibieni siri, katika EP yenu kuna ngoma ngapi?
Hiyo siri ya kambi kaka.
Hamna mwanangu, we mwanangu niambie, we ninong'oneze tu, ninong'oneze mwanangu, kuna ngoma ngapi?
Wewe ndugu yetu muda sasa hivi tutakucheki kaka, tutakwambia bwana EP ipo hivi na hivi. Na uzuri na meneja yetu mnajuana.
Au sio? Sure. Sasa wanangu bwana, kusema ukweli mimi naweza nikaona hii challenge inaweza ikawainua. Manake hamna vitu ambavyo vinafanywa afu havina faida.
Kabisa.
Jamaa ameimba challenge yenu, afu na mstari ambao ameutumia ni mstari ambao ni mstari kama vile ukiutoa kwenye nyimbo bwana, nyimbo inabaki haina kitu.
Inabaki haina kitu
Yeah. Kwa hiyo sasa kama ameutumia huo mstari, maana yake nyie mkija kuachia ngoma inaweza ikaenda.
kabisa.
Lakini kama amewimba huo mstari kwa kutegemea kwamba atakuja kutoa nyimbo, mnaweza nyimbo ikaenda au nyimbo isiende.
Kabisa.
Kwa hiyo wanangu, cha kufanya mimi ningewashauri mkae chini muongee vizuri, maana mlikuwa mnataka kufanya collab lakini bado collab, mipango ya collab kwanza mniambie inaendelea au?
Hapo mipango ya collab itakuwa kuendelea itakuwa noma kwa sababu kaka mwenyewe ushaona kama kaleta tamaa. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea dakika za mwisho kazi yenyewe akaja kubaki nayo wao. Si unajua zile. Hapo itakuwa noma.
Sasa wanangu, mimi hapo nataka niwawekee vipande viwili. Kipande ambacho cha COLLY PIANO alivyokuwa anaimba challenge yao na kipande chao tawawekea hapo juu. Katika wakati tunamalizia nitawekea hapo kwenye screen, yote mtaona.
Yo, mimi hapa naitwa Maicon from Mic African na hii hapa ni IQ bwana. Nilikuwa nimekuja kuweka sawa ya maswala ambayo yanaendelea katika tasnia yetu. Vijana wanajipambania nini, wanafosi sana, wanataka kutoboa, lakini wanaowafelisha ni vijana wenzao. Yo, sasa usiache kuitazama Mic African. Chao.
Kila mtu sia na chafu zake, leo mimi nipo na chafu zangu. Kila mtu sia na chafu zake, leo mimi nipo na chafu zangu. Na hii picha sijapiga peke yangu, hii picha nimepiga na wanangu. Hii picha sijapiga peke yangu, hii picha nimepiga na wanangu.
Na hii picha sijapiga peke yangu, na hii picha nimepiga na wanangu. Kila mtu si ana chafu zake, hasa mimi si hapa ndo chafu zangu. Na hii picha sijapiga peke yangu, na hii picha nimepiga na wanangu. Kila mtu si ana chafu zake, hasa mimi si hapa ndo chafu zangu. Kupiga picha sio shamba kamera, kupiga picha ni ukumbusho masela, uwe maskini au uwe na mihela, uwezi jua kesho utaenda hela.